Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Huo unaitwa mmea wa mkundekunde. Mkundekunde. Mkundekunde una kazi kubwa sana katika kimfumo wa wale ambao wanasumbuka sana kutokubeba ujauzito. Yaani maana yake mwanamke ambaye hasiyebeba ujauzito, basi mkundekunde huu unakusaidia. Unakusaidia nini? Maana yake mkundekunde huu unavyoona majani yake haya ni dawa, hiyo vijiti vyake ni dawa, lakini mzizi wake wa mkundekunde ni dawa. Maana yake ili uweze kukusaidia, unakusaidia kama chango linakusumbua, lakini vile vile mkundekunde unakusaidia dada yangu, endapo kama hedhi yako haikai katika mpangilio mzuri, hedhi yako inahamahama, maanake tarehe zinabadilika badilika. Lakini mkundekunde vile vile utakusaidia kama kizazi chako kiko mbali, itakusaidia kuvuta kizazi chako kuja karibu. Mkundekunde utakusaidia. Lakini vile vile huu mkundekunde unauona ni kijani fulani cha ajabu sana. Mzizi wake wa mkundekunde unakuondolea mwasho sehemu za siri. Yaani endapo kama sehemu za siri kuna washawasha, mkundekunde unakusaidia. Unakusaidia kivipi? Huo mkundekunde unachokifanya, utachukua mizizi yake utaweka kwenye sufuria. Ukishaweka kwenye sufuria mizizi yake ichemshe vizuri. Ukishaichemsha vizuri tayari utatumia kunawia. Utakuwa unanawia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, unanawia asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Kama kizazi kiko mbali utaona kinavuta. Kama kuna allergy yoyote ya mwasho inaondoka. Lakini vile vile inaweza ikakusababishia kuweka mazingira sawa sawa, kuondoa harufu mbaya sehemu za siri. Mkundekunde ni mti mmoja wa ajabu sana. Pata faida hii wewe kama wewe, ili uweze kuona faida yake kupitia mmea huu wa Allah tabaraka wa taala. Ni mti fulani ambao umeona hivyo vimbegu unavyoviona hivyo vimbegu. Hivyo vimbegu vina kazi kubwa sana. Hivyo vimbegu ukivichukua ukaviponda hivyo vimbegu, ukavisaga vizuri hivyo vimbegu, alafu ukaamua kuchemsha yale maji yake ukatumia kwa ajili ya kuweza kunawia. Kunawia vipi? Kwa sababu kuna asili, kuna wengine sehemu za siri kuna vipelepele vinakuwa vinatoka toka sehemu za siri vipelepele. Ukitumia kunawia kwa kupitia unga wa mbegu hizo, vile vipelepele vinatoweka kabisa. Yaani maana yake hii faida niliyokupa ni wewe kama wewe dada yangu hitumie hii faida. Lakini sio kwa kina dada tupu, mkundekunde anawasaidia. Hata katika upande wa kina baba, wale kina baba ambao wana muwasho, wana muwasho sehemu za siri, wana muwasho, tumia kuchemsha nani hizo mbegu za mkundekunde, alafu tumia na wewe vile vile na kuchemsha mizizi, tumia kwa ajili ya kunawia zile sehemu za siri. Endapo kama vinatoka vipele vipele alafu vinatunga kama usaa usaa hivi, inawezekana vikawa vinatoka vipele vipele alafu ukijikuna vinakuwa kama umeungua. Inaweza vikatoka vipele vipele ukijikuna namna hii unakuja kukuta kwamba vinatoka damu. Tumia hivyo kwa idhini ya Mungu vitaondoka. Tumia kunawia ndani ya siku 3 mpaka siku 6 vitaondoka kabisa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.